Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na reconnaître kwenye Mungu alikutosha. Ndio maana unapoingia kwa sifa na maabudu, tambua ya kwamba unaingia mukite yenye iko tofauti. Yaani pandisha dimension yako, ingia tena kiroho na kuanza kuabudu Mungu, kumwambia Baba, asante kwa sababu umenisaidia kunivukisha na hii nayo, umenisaidia kunitosha na hapa nako, umenisaidia. Mstari wake ule wa 21 inasema hivi, Kutoka 10 na
Imbieni Bwana kwa maana ametukuka sana.
sikia nyimbo Miriamu anakompose kwa sababu ametambua ya kwamba Mungu ametutosha Misri, ametuvukisha bahari ya Shamu, na wana wa Misri wamekufia ndani ya bahari. Sasa sisi ni wanani hata tubaki tuko hai? Anasema nini?
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini.
Ehe. Farasi na mpanda farasi anawatupa baharini. Yaani acha nikwambie kitu cha kumsifu na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu ni vya mingi sana. Kuwa reconnaissant, reconnaissante kwa yale ambayo Mungu ameifanya juu ya maisha yako. Jua ni wapi Mungu amekutoa. Tumikia Mungu ngali na nguvu zako. Tumikia Mungu ngali kijana. Bakikwambia sifu, hakikisha una sifu. Bakikwambia abudu, hakikisha moyo wako unaisogeza mbele za Bwana. Maabudu ni kuanguka mbele za yule mfalme ama mbele za yule mtu ambao unamheshimu sana. Sasa hakuna mwingine tunamheshimu sana isipokuwa Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Tunamheshimu, na ndio maana lazima tumshujudie, ndio maana lazima tumwabudu, ndio maana lazima tumsifu kwa matendo yake makubwa ile ambayo ameifanya kwa ajili ya nini? Ya maisha yetu. Aliyekuwa mfalme Daudi anasema hapana, malgré niko tajiri, malgré niko na pesa, malgré niko mfalme, lakini sitaacha kitu moja, kumsifu Mungu na kunini? Na kumwabudu. Lakini kuko watu wengine akikuwa na sandolare sai na hata kamatika,